Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Adamu kutokea hapa Azam Football Club, na leo ni siku ya Media Day. Tukiwa kama PMTV tumesogea maeneo haya kwenda kuzungumza na wachezaji yale ambayo hatuyafahamu, maisha halisi ya wachezaji, lakini pia ndani ya pitch kambini mambo yanakuwa vipi, ugumu gani wanakutana nao, lakini pia malengo yao kama wachezaji ni yapi. Nikwambie tu kubwa zaidi, tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni kutembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini wewe mwenye simu ndogo tumekukumbuka, ni kubonyeza tu nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Petro Mzigo. Adamu, ni aje?
Naam, shwari.
Shwari? Naona hali safi, upepo nini, maisha mazuri, maisha mazuri ndani ya Azam.
Eh, maisha mazuri. Yeah.
Bwana, mimi nataka kufahamu kwanza, kabla sijaenda mbali, nataka tuanze kwenye changamoto. Unakutana na changamoto gani hapa ndani ya Azam Football Club eh?
Hapa changamoto hamna.
Kila
Changamoto hamna, labda yani changamoto kama changamoto yani ambayo ni tatizo mimi napitia.
Liwe kubwa liwe dogo ni changamoto.
Hakuna. Hakuna, ila kuna changamoto tu yani ya ndani yangu mimi.
Ipi?
Ya sijapata nafasi bado ya kuonyesha kile kitu ambacho ninacho mimi kama mchezaji. Hiyo ni changamoto kwangu, lakini sio changamoto kwa Azam.
Kwa maana ushindani wa namba sasa hivi Azam ni mkubwa sana, anapelekea kukosa nafasi.
Naamini labda hivyo. Kwa sababu unajua kila mwalimu anakuwa na principles zake. Kwa hiyo sijapata bado nafasi. Kwa hiyo ni changamoto kwangu mimi, lakini kwa Azam hamna changamoto.
Ndani ya klabu hakuna changamoto.
Hakuna changamoto.
Sawa. Hivi unaikumbuka ile mechi ya Zanzibar Azam iliyocheza na Simba? Unaikumbuka ile?
Eh, naikumbuka.
Unaikumbuka vizuri?
Eh.
Ile mechi ilikuuma kwa kiasi gani?
Iliniuma kwa kiasi kikubwa. Iliniuma mimi kama mchezaji kwa kupoteza mechi kama ile.
Ulivyotoka pale, wachezaji mlikutana, mlikuwa mnazungumza nini?
Kila mtu alijisikia vibaya. Kila mtu alijisikia vibaya, hamna mtu alipenda, na uzuri kila mtu aliona. Yaani kila mtu aliona, yaani Watanzania wote wameona ile mechi sisi tumefungwaje. Kwa hiyo haina haja ya kuielezea kwa sababu kila mtu anajua sisi tumefungwaje.
Mmefungwaje? Si mmefungwa na magoli na wachezaji wa Simba?
Eh. Kiwalali, eh?
Eh?
Kiwalali.
Kwani ile ilikuwa kutokuwa halali ilikuwa wapi? Labda wewe uliuona utuambie.
Sasa hamna, wewe pia si umeangalia mechi?
Eh?
Si umeangalia mechi?
Mimi nimeona mechi tu.
Magoli umeona yalikuwa sawa?
Magoli nimeona.
Yalikuwa sawa eh?
Magoli wamefunga wachezaji.
Yalikuwa sawa. Mbona sasa hapo ninapokuuliza alikuwa sawa ujibu?
Anataka kunibananisha.
Sasa wewe unaniuliza maswali?
Ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kucheza na vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga?
Ni rahisi kwa sababu wote tunacheza ligi moja.
Ni rahisi kucheza na Simba na Yanga?
Hii ni rahisi, wote tunacheza ligi moja. Wachezaji wote wale ambao wanacheza Simba na Yanga, wachache wametoka nje, wengine wametoka vilabu hivi hivi vidogo vya hapa hapa Tanzania. Kosa kwa nini kuna ugumu?
Hakuna ugumu wote.
Hakuna ugumu kwa sababu wote ndo wale wale wachezaji tunacheza ligi moja.
Sawa, hivi ushakutana na ile neno unaambiwa labda Azam ina kila kitu lakini sijui inakwama wapi. Ushakutana na ile neno?
Huwa watu wengi wanasema hivyo, washabiki. Mimi hata marafiki zangu mtaani pia wanasemaga, nyie mna timu, mna kila kitu, mna nini? Hivyo unajua, lakini mimi siwezi kujibu sasa hapo.
Yaani wewe kama mchezaji ukishakutana na neno kama hilo, huwa una feel vipi?
Sasa unajua mtu anavyoongea, kila mtu anaongea kivyake. Kuna mwingine anasema nyie mna kila kitu, mna nini na nini, lakini sasa unamwangalia anachomaanisha yeye ni nini. Unajua?
Anamaanisha mnashindwa kuwa mabingwa, kufikia hata robo finali, nusu finali kwenye michuano ya kimataifa.
Sasa yaani kila mmoja ana jinsi yake yeye anavyomaanisha. Umesikia? Kila mtu ana jinsi anavyomaanisha. Sasa unamwangalia huyu anamaanisha nini? Unaona huyu anasema sisi labda yeye kwa nini sisi tusifike labda sehemu fulani, kwa nini?
Sehemu fulani.
Unajua kabisa huyu mtu wa mpira anaongelea hichi kitu kwa faida.
Kwa nini mnashindwa kufika hata kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Unajua? Anaongelea hichi kitu kwa faida. Kuna mwingine anaongelea nyie mna kila kitu, yani kama vile yani hajui nini mpira. Si unaelewa? Kwa sababu ukiwa unajua mpira lazima uelewe na matokeo ya mpira.
Ni kweli.
Si unanielewa? Sasa kuna mtu mwingine anaongea, kwa hiyo unaangalia. Ukiona huyu anaongea kwa sababu ya kujifurahisha yeye, hauna jibu ambalo utampa.
Azam ushawahi kutoa machozi?
Lakini Azam
Ushakulia kwa sababu ya matokeo ukiwa ndani ya Azam?
na Azam
Mechi gani ilikuliza?
ya APR ya kwao kule.
Adam, APR. Mlivyokuwa ugenini. Ulilia?
Ile mechi niliumia kwa sababu mimi nilikuwa jukwaani, yani nilikuwa naiona vizuri.
Machozi kabisa.
Ai, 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 ai. Ile mechi yani tulikuwa tuna mategemeo makubwa.
Hivi ukikaa jukwaani huwa unaangalia labda wenzako wakiwa wanacheza, unaona kabisa kuna sehemu eneo linapwaya, kuna madhaifu, kuna kitu huwa unakiona ukiwa jukwaani tofauti na kwenye pitch.
Unajua mpira? Yeah. Ukiwa uwanjani kwa mfano unacheza sasa hivi mpira, unaona yani vitu vichache, lakini walikuwa wanakuangalia wewe ndio wanaona. Ndio maana hata unaona watu wengi ambao wanakushauri, ndio maana unaona hata walimu wanakaa benchi hawachezi.
Ndio, hawachezi.
Kwa sababu wao wanaangalia yale makosa mnawafanya wanawarekebisha. Sio, unanielewa? Kwa hata mtu wa nje kama anajua mpira, akikaa jukwani anaangalia mpira anaona kabisa bana da, leo watu fulani hapa kuna tatizo sehemu fulani, unajua eh?
Wewe ulivyokuwa juu sasa kule.
Kwa hiyo sasa mimi hata nilipokuwa juu, yani hata wenzangu pia, yani hamna mtu ambaye hajaumia.
Hajaumia.
Wamelia watu, yani sio mimi tu.
Sawa Adam.
Kwa sababu tulikuwa na mategemeo makubwa.
Sasa ulivyokuwa kule juu, so umesema kuna kitu ulikiona mapungufu. Unahisi ni eneo gani bado mnazingua mpaka sasa Azam?
Ngoja kwanza nikwambie. Mimi nikwambia wewe, sijakwambia nimeona mapungufu. Nimekwambia nimekaa juu, mimi nilikuwa naangalia mpira wote na uona. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mistake lazima ziwepo. Mistake, ukifanya mistake watu wanakuhukumu. Sio, unanielewa? Sisi tumefungwa goli 2, lakini sisi tulikuwa tuna uwezo wa kupata, yani tungepata draw kwa mfano. Sisi tulikuwa tuna qualify au tungepata 2-1. Yaani mategemeo yetu sisi yalikuwa ni makubwa, hata draw sisi inatupitisha. Sio, unanielewa? Yaani sawa sawa umecheza mechi dakika 90 umezuia. Sio, unanielewa?
Ndio.
Unakuja kufungwa dakika ya nyongeza.
Ya nyongeza.
Lazima ile inakuuma kuliko ukifungwa lile goli dakika ya mwanzo.
Inaku.
Sio, unanielewa? Ndio mimi ninachokimaanisha.
Ndio. Sawa sawa. Hivi una mshikaji wako gani anacheza timu hizi mbili, Simba na Yanga? Mshikaji wako sana?
Wako wengi.
Taja hata wawili.
Wako wengi, kuna Faridi, kuna Muda, kuna Hamza,
Hamza. Abdulrazak Hamza.
kuna yani wako wengi, Aishi.
Ah, mnapigiana simu, mnazungumza.
Yani wako wengi. Wako wengi.
Mimi nikwambia mpigie simu mchezaji mmoja hapa atashika. Hebu jaribu.
Anashika. Nimpigie nani?
Jaribu yoyote yule unahisi atapokea simu yako.
Mchezaji yoyote. Yoyote.
Yoyote wa vilabu hivi.
Wa hivi hivi. Wa hivi ile haraka haraka nimpigie nani? Hebu ngoja.
Mpigie yoyote ambaye unahisi akiona simu yako anashika. Bwana Adamu hapa anashika simu na ampigia mwanaye ambaye anacheza vilabu hivi vikubwa. Omari Omari.
Sasa nimpigie yoyote. Sawa.
Omari Omari hujamtaja kwenye listi.
Kwa sababu nikimpigia Faridi ni yani ni homeboy kabisa na nyumbani, utaona kama nimependelea.
Subiri kwanza. Huyo hujamtaja kwenye listi. Mimi nimemsikia Manula, nimemsikia Faridi, Muda, mpigie sasa katika hiyo list unahitaji.
Sasa Manula naweza kumpigia. Nimpigie sasa nimwambie nini ndo tatizo?
Yaani mjulie hata hali. Mwambie wewe inakuaje shwari mwanangu? Hivyo tu.
Ngoja kwanza nikwambie. Mimi sasa hivi ukiniuliza nimpigie Omari.
Basi tuende na Omari Omari, tuende na Omari.
Mimi sasa hivi ukiniuliza lakini, yani hata Omari kwanza nampigia nikiwa na issue, nataka kumwambia bana issue fulani.
Mpigie.
Tunampigia. Unajua sio wanaume, yani mimi ndo niko hivi. Mimi yani hata mzazi wangu, yani hata babangu umeona ananilalamikiaga sana.
Basi
Siwezi kupiga hata simu mmemkaje? Siwezi.
Pige kwa Omari. Wakati Omari anaendelea kupokea simu, kuna rafiki yako labda pengine ni mchezaji. Unajua mchezaji anakuwa na marafiki zake, cycle yake ni ile ile wachezaji.
Wengi, wengi marafiki zetu.
Hivi mchezaji gani ambaye ukimpigia tu simu akipokea anaanza na stori za mieyusho?
Makapu au Metacha. Makapu au Metacha.
Anaanza na mieyusho.
Ai ai ai, au ni kichaa.
Kwa hiyo huwezi kumweka loudspeaker mbele za watu. Ukiona tu simu yake huwezi kumweka loud.
Makapu. Makapu kwanza akipokea. Omari. Naona simu yake atakuwa labda na mishemishe zake.
Ndio simu iko busy bwana hiyo. Sawa, mimi nikushukuru sana Adamu.
Ya, shukrani.
Sawa, bwana huyu ni Adamu. Adamu umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza mengi ambayo ulikuwa huyafahamu, saiko yake, watu wake wa karibu. Mimi sijui sasa, amini Bashiri sasa na PMBet uweze kujishindia pesa taslim, lakini pia magari yanatoka kila siku. Magari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail.
Magari mgeni wenyewe.
Tunakupa hadi wewe ukitaka kushiriki.
Sasa si wachezaji haturuhusiwi kubeti.
Ndio, hata una ndugu unamvuta tu unamleta PMBet.
Unamwambia abeti.
Leo unaambia beti Bashiri.
Au akilio hela zake akudai.
Sasa nadai vipi?
Sasa ndai mimi nilomleta.
Kudai. Sisi ni uhakika PMBet.
Hivyo vitu vya kubeti kwanza mimi sivielewi.
Poa poa Adamu.